Sasa niko ndani ya Tanganyika Stadium Kigoma. Mechi unayoiona hiyo ni Mashujaa wako nyumbani kwao Kigoma na Ihefu. Swali la kujiuliza, mechi ya tatu Mashujaa wako nyumbani. Mashujaa nyumbani hafungiki, na kumbuka ni timu ya Kigoma. Ni timu ya Kigoma, lakini leo kidogo nitajaribu kuchimbua chimbua mechi ya tatu, lakini tunasubiria wale wakubwa wawili wakija na wao itakuwa hivi hivi au ni hawa. Je, ubora wa Mashujaa ni mkubwa sana? Sijui, lakini ni Kigoma cha kufanya. Ngoja niulize kidogo mashabiki jukwaani, wai wanashinda shinda sana. Bana, mimi niko jukwaani hapa nawafuata hapa na maswali yangu magumu nataka niaulize, kwa sababu niko Tanganyika Stadium Kigoma na Mashujaa haijawahi kufungwa Kigoma. Na sio haijawahi kufungwa, wenyewe wanasema haitafungwa, haje Simba haje Yanga, lakini kumbuka Mashujaa ni timu ya Kigoma na Kigoma inasifika kwa tabia njema. Sasa nataka niwaulize hata goli lenyewe lililofungwa leo, hebu liangalie hilo goli lililofungwa. Kipa kala kapanzi, mpira umepigwa mbali sana.
Kindamba anauweka ule mpira aweze kucheza. Omar Kindamba weka mpira moja mrefu juu juu. Oh, ndani ya kamba! Hii ndio Kigoma. Omar Kindamba. Omar Kindamba anauweka ndani ya kamba ule mpira. Ni faulu ya moja kwa moja. Huwezi kutarajia mtazamaji, na Adam Omar Adam ameuweka ule mpira ndani ya tumbo lake kuonyesha ishara fulani hivi, lakini ni miongoni mwa mabao mazuri ambayo yanafungwa. Mpira ulipigwa ukaenda moja kwa moja. Fikirini Bakari, labda pengine makadirio yake alijua ule mpira unakwenda nje. Tazama hiyo hapo, ukaenda moja kwa moja kwenye kamba. Haamini kama ametia hii ha, lakini ndio hivyo tena, hiyo hapo.
Hatutakiwi tuamini. Vitabu vya dini wanasema tusiamini, lakini kwa Kigoma sawa, tuendelee kuamini dini kwamba tusiuamini, lakini Mashujaa hafungwi. Mashujaa
Hafungwi. Hafungwi.
Mna nini? Yaani nyinyi mna nini?
Bwana, sunaona upande ule. Upande ule kuna kanchape. Kwa hiyo timu yoyote ambayo itakayokuja hapa Kigoma haitoboi.
Upande ule kuna nini?
Kuna kamchape, wao angalii kule blaza. Uoni wanachapa. Yaani akija ambaye mtu aeleweki tunachapa. Hapa hapatoki mtu Kigoma nyumbani.
Lakini dini simesema tusiamini.
Eti nini?
Yaani tunaambiwa kwamba tusiamini.
Inatakiwa muamini kwa hicho ambacho kilichotokea leo, mkiamini.
Kigoma. Kwa nini nyinyi watu wa Kigoma mnatamba sana na silaha zenu mlizokuwa nazo? Yaani kwa nini watu wa Kigoma mnajidai na utamaduni wenu mliokuwa nao? Hasa sababu ni nini?
Kigoma ni Brazil ndogo. Mpira upo. Yaani kuanzia shabiki, wachezaji wanaujua. Unanielewa? Na sisi hapa hatuamini kama mnavyoamini nyie. Kile chungu kina kazi yake. Na kazi yote tunaifanya tunatumia bando la 2000 tu tunamaliza game. Ni unyama.
Bando la bei gani?
La 2000 tu tunamaliza game. Mechi imeisha hii hapa. Hawa watoboi.
Nchi nzima. Hakuna hata mkoa mmoja wanaojisifia mambo fulani. Ila mkoa wa Kigoma hawana tabu, wanasema kabisa sisi ni wachawi.
Sio wachawi. Nchi yenyewe bikoni yao ya mwisho ipo Kigoma. Leli ya mwisho ipo Kigoma. Na ziwa Tanganyika linaendelea kuitwa Tanganyika, na muungano wa Zanzibar na Tanganyika umeundwa kupatikana Tanzania, lakini Tanganyika haijabadilika, iko pale pale.
Wewe lile goli umeliona?
Nimeliona.
Kipa jua limempiga au ni nini?
Kipa ni mfupi. Kipa ni mfupi.
Kafungwa kulingana na kimo chake.
Lile goli kwa ajili ya ufupi wake.
Kafungwa na ufupi wake. Sio kitu kingine.
Wanaita nini? La kutugite, la nini inaitwa nini?
Leka tutigite. Leka tutigite.
Lek
Wishavu ameneke.
Kigoma ndo mkoa pekee ambao nikimaliza kazi naingia kulala. Sina sithubutu kuzurura. Nisije nika na mke na watoto watatu nasomesha. Sitaki matatizo mie. Maswala kupata stroke sina. Bana. Inaitwa nini? Latu?
Leka dutigite wisha vameneke.
Maana yake nini?
Acha tulinge kwa kujivuna. Atakayesikia wivu apande na hasira, ikiwezekana apasuke tu apotele mbali.
Ndio maana hiyo neno la
Ndio maana leka tutigite. Sisi wakati tunaburudika, tunaburudika tunafurahi, halafu ila atakayejisikia wivu kutokana na furaha yetu akasirike, halafu apasuke kabisa, sambaratike.
Ila hapa Lake Tanganyika hapa hatoki mtu hata aje nani.
Hapa hawezi akatoka mtu, kwa sababu tuna utamaduni wetu tunaouamini, na ule utamaduni unatuaminisha kwa sababu unaona sisi tunautii. Na taifa lote lile ambalo halina utamaduni, hilo taifa ni mfu. Hivyo Kigoma sisi utamaduni wetu, maana ni mkoa ulioko hai, tunaamini utamaduni wetu unatusaidia Wa kujivunia kile tulichonacho.
Na utamaduni gani unaoamini? Kitu gani?
Kipaji.
Kipaji gani?
Kipaji cha mpira.
Yaani mkoa wa Kigoma sio watu wa kujificha kwenye masuala ya haya unayoyaona, maana mimi hata kuyataja siwezi. Hata mashabiki wao viashiria vyote wanavovaa vaa, unaona hiyo pembe, huyu hapa ana tunguli, yule pale sio ana kidude gani, huyu sio ana meno sio ya simba, sio meno ya nini. Yaani utamaduni wa Kigoma. Kigoma wenyewe wanasema
Nakwambia Kigoma hatoki mtu, tutaua. Waambieni Simba na Yanga wakija huku wanakufa. Mimi ndio
yani sina la kusema, nafikiri umeona mwenyewe. Nimekwambia Kigoma hawajifichi. Masudi Lihenye kuanzia leo natamka kwenye TV, Masudi Lihenye na kuheshimu na kuogopa kuanzia leo, kwa sababu Masudi Lihenye, wewe umezaliwa huku, umekulia huku, lazima Masudi uko nao hata kidogo. Yaani haiwezekaniki ukaja Dar es Salaam Masudi usiubebe hata kidogo, haiwezekaniki. Nafikiri mwenyewe unaona. Yaani Kigoma mtu anatamba, yani yeye kuwa yani anatamba.
Anasema Kigoma hatoki mtu.
Namtaka yule ni muoji.
Subiri baadaye mpira ukiisha. Kiongozi wake amemkatalia. Subiri wewe. Kiongozi wake amemkatalia. Sisi ndio washabiki wake.
Bana yule mwenye huyu ameshaongea. Namtaka yule mwenye chungu.
Chama kimoja wote. Ngoma hii moja.
Labda uwape angalau, ila ni chama kimoja.
Chama kimoja unamaanisha nini?
Ni ngoma moja kutoka Mwandiga.
Ha?
Ngoma moja kutoka Mwandiga. Mwandiga Combine au
Chungu cha babu hicho, chungu cha babu.
Hapo ulikuwa unasemaje sasa?
Nataka kumhoji yule ambaye moto unawaka juu.
Ndio maana nimekwambia hivi, viongozi wa ngoma hiyo wamemkataza mpaka waone wao.
Kiongozi ni yupi?
Hicho chungu Zimbwela kina uongozi. Kwa hiyo ujio wake hapa unawezekana, lakini kwa process easy sana.
Yaani kile chungu?
Kile chungu kuna uongozi kama unavyoona kindakindaki hapo. Kwa kuna uongozi katika hilo zoezi. Kwa ili kuweza kumpata mahojiano na yule pale, lazima kuna protocol za kufuata. Kwa sababu ameshindikana kufika hapa moja kwa moja kwa sababu yale yanayotakiwa kufuata hayajafuatwa.
Okay, nifanyaje ili
kuweza kufanikisha?
Subiri mpira uishi.
Labda tukuunganishe na uongozi alafu then wafanye uwezekano Huko hapa.
uongozi huko hapa. Uite uongozi.
Basi haina shida, haina shida.
Naomba nisaidie ndugu yangu.
Uwe na subira, uwe na subira Zembwela.
Subira ninayo.
Hapa hatoki mtu.
Sawa. Bana, yule ambaye kaweka chungu na moto unawaka na mapembe, nilikuwa nataka nimhoji lakini prosesi zake ni ndefu. Nimekwambia niko Kigoma. Na sisi watu tuliozaliwa Dar es Salaam mara nyingi tunakuwa tumezaliwa tu, yani tumezaliwa tu Muhimbili alafu tutaingia tu mtaani. Yani kwa hiyo nasubiria process. Lakini yote kwa ajili ya kukuburudisha mtazamaji. Niko Kigoma.
Ushauri wa mwisho, kama unaweza kupanda huko juu, kuone wewe mwenyewe.
Okay, mimi yule sitaki kumuoji. Nataka asimame alafu nitamuoji mtu wa pembeni yake, kiongozi wake.
Tutamueleza.
Watu wa Kigoma shikamooni. Na waamkia watu wa Kigoma. Masudi yenye shikamo. Bana, nimejaribu kufuata process. Huyu mwamba nilikuwa nataka nimuoji kama mambo yangu yale ya kijiweni kijiweni huko sehemu nyingine ninapofanya. Lakini nimefika Kigoma nimeambiwa kuna utaratibu ya kumhoji huyu bwana. Kwa hiyo nimefanya utaratibu. Utaratibu nimeufanya ili nipate kufanya. Naongea yeye, anaongea mtu wake pembeni. Maanake this is a serious issue. Kigoma hatoki mtu hata aje nani. Jionee mwenyewe. Bana mwamba vipi?
Safi kwema.
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Huu ni moto ni nini?
Huu ni moshi, hamna moto.
Sasa moshi unatokaje bila moto?
Ni mifumo tu imetengenezwa.
Ni nini?
Mifumo imetengenezwa ila ndani hamna moto.
Mbona wewe unaitoa hayo kichwa kinaanza kuniuma kichwa. Mbona wewe unaongea hayo maneno umri wako hauendani na hayo mazungumzo?
Unaendana kwa sababu ni vitu viko ndani, ni asili.
Yaani unasema mazungumzo unayotoa na umri wako ni asili.
Ulisi huu.
Wewe umerithi?
Ndio.
Umerithi nini?
Umerithi ubunifu kama huu.
Hii ni nini?
Hii ni chupa lakini kuna dawa ndani yake.
Na hii hapa?
Hiyo ni chupa, ni hirizi.
Astori?
Hataki kuongea, kuna mambo mengine ya kuzungumza na mambo mengine sio kuzungumza ambazo kwenye vyombo vya habari.
Subiri kwanza.
Ndio.
Kigoma hapa hamna timu itakayokuja atapata ushindi hapa, hamna.
Inategemeana. Lakini mimi naamini itakuwa ni ngumu sana timu ikija hapa kupata nani ushindi.
Ninachosema mimi, swali langu, umri wenu nauona ni mdogo, lakini mambo yenu yanaonekana ni makubwa.
Ndio. Ndio.
Yani how, yani
Mifumo hiyo ni mifumo.
Naweza nikuzungumza lakini kuna vitu vingine siwezi kuzungumza kiundani zaidi, ila atazungumza kiufupi kwa sababu naweza nikatoa mazungumzo mengine ya ndani inakuwa ni siri yetu sisi.
mimi ofisini kwetu kuna mfanyakazi mwenzangu ananisumbua sumbua kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunafanyaje?
Wanawasumbua.
Kuna mtu ananisumbua ofisini.
Ofisini kwako wanakusumbua. Inategemea, nahisi ni kazi ndogo sana kwa sababu mtu kama anakusumbua kuna utaratibu wa kumtafutia mazingira fulani fulani hivi na mambo yako akakaa sawa. Sasa hayo ni mambo ya asili, yani baina mimi na wewe.
Nitachukua namba yako ya simu
Haina tatizo.
na kunyoosha.
Ndio.
Niko Kigoma na kunyoosha.
Haina tatizo. Wewe kama ukitaka kutuzungumza kiundani zaidi ila isiyo kwenye media.
Tunamrekodi.
Nitakuta, ndio nitakutafuta.
Haina tatizo.
Mechi kisha nitakutafuta.
Haina tatizo.
Nitachukua namba.
Ujue tunakurekodi, ujue tunakurekodi na sisi.
Haya, huyu bwana, ila hii poda tu ya kawaida.
Hiyo ni poda, lakini kuna dawa ishafutika kwa sababu jasho, alafu tena vibe.
Kuna mixer fulani.
Huwa mtasafiri.
Kuna utaratibu wa kusafiri kwa sababu sisi chungu kikisafiri kuna maagizo tunapewa. Kwa sababu kwa mfano mechi ya kwanza hapa Kagera kuna utaratibu ulikuwepo, hatukutokea manani, hatukutokea kwenye mazingira ya uwanja.
Wewe nenda, ina shida, wewe nenda. Mimi nitaongea na mtu mama.
Itaungua hii.
Hatukutokea kwenye mazingira ya uwanjani kwa sababu kuna utaratibu ulikuwa bado hujakaa vizuri. Ila nafikiria kama mambo yakikaa vizuri, utaratibu ukakaa vizuri, tunaweza kusafiri na timu kama timu ikitoka. Ila hatuwezi kusema tutaondoka kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake na sisi hatuwezi kutoka bila utaratibu. Ndio maana hata mechi ya Kagera hatukuja na nini na chungu, ila tulikuja uwanjani. Kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake.
Kila mkoa kuna utamaduni wake. Hili neno nalirudia sana. Ila Kigoma utamaduni wao uko tofauti. Na hawafichi, anayeficha ni Masudi Lienye pekee.
Yaani kwa jinsi unavyoona hatoki mtu hata kwa bahati mbaya. Hiyo iko wazi.
Chungu kinatumika kwenye mechi ngumu.
Bana, nimesikia kuna sehemu mimi ni mara ya kwanza kufika Kigoma.
Ndio.
Lakini nimesikia kuna sehemu ukienda unauzwa. Kuna wa shilingi 3000, 5000, 10,000, 15,000.
Unauzwa nini? Sasa kama unataka sasa tunataka tufafanue unauzwa nini?
Ni kweli? Ha?
Ukisema unauzwa unakuwa umetufumba. Ukisema sisi tunaongea ukiwa mwazi.
Yaani kwamba wewe kununuliwa ndio unamaanisha.
Kitu gani kinachouzwa? Kinachouzwa ni kitu gani?
Ubuyu. Ubuyu.
Ubuyu. Huko hamna ubuyu, labda Dodoma ndio ubuyu unapatikana.
Hapa hamna ubuyu.
Huko hamna ubuyu. Ila kuna tiba asilia ndio zinapatikana.
Hapa mapilipili tu mzee.
Kwenda kucheza sasa huku, nafasi kwa Mashujaa, anaweka mpira ndani ya kamba, bao la pili, bao la pili.
Mechi imekwisha. EF na Mashujaa. Hapa niko na Fikirini Bakari ya goli Nyanda, mzee wa milingoti mitatu. Goli la kwanza Fikirini.
Eh.
Kwa sababu jua au kwa nini nakwambia hivi mwanangu? Kwa sababu mimi nyinyi wote wanangu, ujue, wote wanangu, wachezaji mpira wote mimi, yani mimi ni ndo mwanasheria wenu, mwanasheria wa wachezaji, kwa sababu mimi nawajua Watanzania.
Eh. Eh.
Watanzania wanaweza kusema Fikirini kapewa hela wakati yani sivyo.
Eh. Sivyo.
Goli la kwanza.
Kwanza tunamshukuru Mungu.
Kitaalamu, mimi nataka kitaalamu ili huyu aelewe, huyu ndo mbishi huyu.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi salama. Na nikiongelea goli la kwanza siwezi kusema yani siwezi kutolea maelezo kwamba jua ndo lilinizingua. Ila ni mistake ambayo nimefanya. Ule mpira Nilitaka kuondoka kabla sijaukamata mkononi. Yaani sijahakikisha kama mpira tayari uko mkononi, nikawa tayari nataka nianze safari ya kwenda kuanza mashambulizi. Kwa hiyo ni mistake ambayo mimi
Nimekuelewa vizuri sana.
Eh.
Yani subiri nimueleweshe huyu. Subiri nimueleweshe. Magolikipa, yani mpira wa kisasa, golikipa ndiye anayeanzisha mashambulizi. Ule mpira alikuwa anataka aukamate haraka apeleke mashambulizi, sababu ule mpira angeudaka na kuupeleka mbele, manake kuna wachezaji wa Mashujaa zaidi ya wanne wako mbele, maana yake kule tayari wako sita kwa pungufu. Yaani mpira wa kisasa, mpira wa kisasa golikipa ndo anaanzisha mashambulizi. Nafikiri hata De Gea ametolewa Manchester United kwa sababu kaletwa kipa kwa ajili ya mambo mpira wa kisasa. Mimi nimekuelewa. Sasa hawa Watanzania ndo wana shida na unajua nchi yetu. Kwa hiyo nafikiri hata wewe unavyoelezea hapa kidogo nafikiri unaweza kaelewa. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni yako ni ukamate alafu twende
Hata ukiangalia ile goli lenyewe lilivyopigwa, mpira ulikuwa tayari ushakaa. Sasa sijahakikisha kwamba mpira tayari ushajaa tayari mkononi.
kwenye mikono.
Ehe, kwamba vidole vilikuwa tayari vishaanza kuutakamata ule mpira. Sasa sijahakikisha kwamba tayari mpira ushakaa mkononi moja kwa moja ndio niondoke, lakini mimi nilikuwa nataka nikamate niondoke moja kwa moja. Kwa hiyo ndo mistake tu.
Kwa hiyo ni mistake ambayo mwanadamu yote anafanya ya kawaida.
Binadamu wote anafanya mistake.
Yaani isije ikawa nongo au sio? Mwanangu barida. Kwa sababu umesevu nyingi zaidi kuliko lile, kuliko yani nakuwekea mwanangu hapa kwanza save alizo save.
Ile goli ya.
Achana hiyo mistake iliyotokea. Angalia jinsi alivyowaokoa EF. Yaani kosa moja usimhukumu mtu kunyongwa. Si ndio hivyo?
Kweli kabisa.
Mwanangu poa.
Poa poa.
Au sio mwanangu?
Poa.
Weka kona moja nane huko. Kaucheza Fikirini Bakari na kaukamata vile vile. Fikirini Bakari kwa ni upande mwingine. Piga mpira moja mrefu akina kamata mlinda mlango. Fikirini Bakari. Weka mpira moja mrefu nane huko, kamata Fikirini Bakari. Adam. Adam Adam. Adam anapoteza nafasi. Hii huwezi kuamini. Adam alibaki yeye tu na goalkeeper. Alibaki yeye na goalkeeper.
Kindamba na goli lako la uongo. Hadi lizungumzie goli lako la uongo. Kindamba bwana. Wewe goli umepiga mpira Mbagala mpaka Tegeta. Ulikuwa unafunga Kindamba au mpira ulikuwa unaubutua ule?
Uwanjani kuna matukio waga yapo ya surprise. Mimi nilivyoutenga ule mpira, mazumuni yangu ni udondoshe nyuma ya ukuta watu wamalizia. Lakini nimejikuta nimeupiga moja kwa moja, energy imezidi, kipa naye sijui alivyokaa, Mungu si Asmani goli.
Kwa hiyo ni yako ilikuwa sio kufunga.
Ni yangu ilikuwa sio kufunga, nyuma ya ukuta watu wacheze mpira wa pili wafunge, lakini kipimo cha nguvu imezidi, moja kwa moja golini, kipa kahangaika nao goli.
Nyuma ya ukuta. Sasa mbona kushangilia kwako kama vile ulidhamiria?
Kushangilia sio kwamba nimezamilia, sababu si goli lishaingia, lazima tukashangilie.
Yaani nazungumzia kushangilia kwako yani kama vile yani ile ulidhamiria hivi yani.
Sijazamilia, lakini baada ya kuona ni goli, tukashangilie. Sasa kuna nini?
Mmemsikia golikipa alichokizungumza. Mistake mwanadamu ni kawaida. Na nimependa amefunguka ukweli. Ni ngumu sana kumkuta mtu anafunguka ukweli vile. Sawa eh? Kawaida hakuna mwanadamu ambaye hafanyi mistake. Lakini amesevu nyingi zaidi kuliko lile tukio na amesema ukweli. Na nimejaribu kufuatilia kwamba hata mfungaji sifikiri kama ni yake ilikuwa ni kufunga. Cha kufanya. Hii ni Soka Kijiweni, nakupa interview za ajabu. Yaani mimi nakupa interview za ajabu ambazo huwezi kupata sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo Soka Kijiweni ndani ya Kigoma kwenye ziwa Tanganyika, ziwa ambalo lina kina kirefu kuliko ziwa lolote. Na nipo katika Migebuka, nipo kwenye mafuta ya mawese, mwisho wa reli, au unaweza ukasema mwanzo wa reli. Jamal Abbas midfield bamia midfield laini, mzee wa kuutaka, kama nataka siutaki, kama na yani pasi mwisho moja, ta ta ta, ukae nao Kigoma. Ila nalala saa 2 kamili, sina ujanja Kigoma.
Ukileta masihara Kigoma ni mkoa ambao hautakiwi masihara. Bora mikoa kama vile Arusha ya masera wengi. Huko hakuna masera Kigoma, hakuna masera. Ila kuwa makini. Kwa hiyo saa 2 nikishakula saa 2 bora ni chati tu chumbani mpaka asubuhi. Mbwembwe nitafika mikoa mingine. Chao.